Yes, bana, mambo vipi? Imani yangu ni uko fresh tena uko poa zaidi. This is KD Podcast. Bana, leo kama wewe ni shabiki wa Yanga, inawezekana usajili wa Clatous Chota Chama katika klabu ya Yanga inawezekana imewafurahisha wengi, na mmoja wao akiwa ni Stephane Aziz Ki. Sasa Aziz Ki alisema muda mrefu kwamba alitamani sana kucheza pamoja na Clatous Chama, ambapo hata alipoulizwa na mabosi wa timu hiyo hapo awali alijibu kwa haraka haraka sana kwamba Chama adondoke Yanga. Sasa mimi namnukuu kwenye baadhi ya interview alishawahi kufanya. Chama ni mchezaji mkubwa mwenye kipaji kikubwa. Ujio wake Yanga naamini ataleta nguvu kubwa, ambapo tutakaposhirikiana Yanga itafanya makubwa. Mnapokuwa na kikosi kipana kinawasaidia sana kimataifa na hata ligi ya ndani, alisema Aziz Ki. Na pia baada ya hapo aliongezea na kumalizia kwamba kuna wakati niliongea na viongozi wetu wa juu wakaniuliza vipi tukimleta Chama. Nilijibu kwa haraka, aje hata sasa. Ni mchezaji aliyekuwa anatamani kuja kucheza naye. Kwa hiyo kulingana na kauli ambazo Aziz Ki amezitoa na furaha ambayo amekuwa nayo tangia muda mrefu ya kucheza na Clatous Chota Chama, basi imetimia, na pengine tuone mambo mengine makubwa ambayo yanaweza kutokea ndani ya klabu hiyo. Nini maoni yako kuhusu muunganiko huu? And this is Karim, and this is KD Podcast.